Kwanza kabisa nafikiri ilikuwa ni bahati kwa Mbwana, bahati kwa maana ya mechi ya kwanza kabisa anavaa uzi wa Fenerbahce, wanakutana na Galatasaray katika moja kati ya mechi zenye tension kubwa, sio tu kwa hapa Uturuki bali duniani kwa ujumla, kwa sababu ukizungumzia moja kati ya dabi zenye tension kubwa duniani huwezi kuacha kuitaja hii dabi inaitwa Intercontinental, kwa maana ya mechi kati ya Gala pamoja na Fener. Hii ni mechi ambayo kutokana na historia huko nyuma imekuwa na tension kubwa. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa amesajiliwa mpya kwa mara ya kwanza kabisa, mechi yake ya kwanza kabisa anakutana na mechi ya aina hii, nafikiri hakuna mchezaji yoyote ambaye anatamani au anaomba ili tukio litokee kwa upande wake kama ambavyo lilitokea kwa Mbwana Ali Samatta. Nasema ni bahati kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo ilikutanisha timu hizi mbili huku kukiwa na janga la COVID-19 ambalo limeendelea kuwanyima fursa mashabiki kuingia viwanjani. Kwa hiyo kitendo cha mechi kuchezwa bila mashabiki uwanjani ilikuwa ni advantage, naweza nikasema kwa Mbwana Samatta, kwa sababu hakuwa na pressure ya mashabiki, na ikumbukwe mechi ilikuwa inachezwa away kwa maana ya Galatasaray walikuwa nyumbani. Sasa jaribu kuimagine hii mechi ingekuwa na mashabiki uwanjani, na sisi sote tunajua kwamba mashabiki wa Galatasaray, mashabiki wa Fenerbahce ni miongoni mwa mashabiki ambao wanaongoza kwa kuwa na vurugu, wanaongoza kwa kuwa na fujo. Na hii mimi mwenyewe kulithibitisha rasmi kwa sababu nilikuwa miongoni mwa watu wachache sana ambao walipata fursa ya kushuhudia mchezo huu pale uwanjani. Kwa sheria za hapa Uturuki inaruhusiwa kwa kila timu uwanjani kuwa na watu wasiozidi 20 tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa miongoni mwa watu 20 kutoka kwa Fenerbahce kushuhudia mchezo huo. Moja kati ya tukio ambalo nilishuhudia na lilinisajabisha ni kitendo cha wakati mchezo umeanza kama dakika 10 hivi 15 kushuhudia fataki likiingia kwenye pitch. Mashabiki hakuna, sawa. Fataki imeweza kutoka nje ya uwanja ikaingia ndani ya uwanja ikafika katikati ya pitch ikaanguka na kulipuka. Bro, ni jambo ambalo mimi binafsi nilishangaa kwanza, nikajiuliza nini kimetokea, imetoka wapi? Lakini nilipojaribu kumuuliza jirani yangu aliniambia hiyo ni kitu cha kawaida, na mashabiki wa Galatasaray walikuwa wanajaribu kulipiza kisasi kwa sababu kuna mechi ambayo ilichezwa ya kwanza ya kumalizia msimu ambayo ilikutanisha timu hizi kwenye uwanja wa Fenerbahce, zilipigwa fataki tatu kwenye uwanja wa Fenerbahce pamoja na mashabiki kutokuwepo. Yaani fataki tatu ziliingia uwanjani kutoka nje zikaanguka uwanjani. Kwa hiyo mashabiki wa Galatasaray walikuwa wanajaribu kutafuta namna ya kuequalize hilo tukio, lakini lilitokea tukio mara moja. Kwa hiyo mashabiki wa Fenerbahce hivi tunavyozungumza wanajiona ni washindi kwa sababu waliweza kupenyeza mafataki matatu bila kuwepo mashabiki, yakaingia uwanjani na yakaweza kutolewa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni moja ya picha ya kuonyesha namna gani mechi baina ya Fenerbahce na Galatasaray ilivyokuwa na tension. Kwa hiyo ndio maana akasema mwanzoni kwamba ilikuwa ni bahati kwa Samatta. Hii mechi yake ya kwanza kabisa akiwa anaicheza timu yake mpya Fenerbahce inamkutanisha dhidi ya Galatasaray, dabi kubwa kabisa ya Uturuki, bila mashabiki uwanjani. Nilikuwa na imagine kwamba ingekuwepo mashabiki uwanjani ingekuwa mechi ya aina gani kwake na angepata, ingekuwa experience ya aina gani, sio kwake tu, na mimi pia kama shabiki, kama ningepata nafasi ya kushuhudia na mashabiki uwanjani, kitu ambacho pia na dream kukishuhudia. Na ukiachana na mazingira hayo, Popa alipoingia aliweza kuisaidia kidogo timu yake. Staili yake ya uchezaji ni tofauti, ametoka Premier League. Premier League ligi yake ni ya kasi, mchezo wenyewe ni wa kasi. Kwa hiyo ukiangalia mchezo huu wa jana uwanjani unaweza kuhisi kama wako mazoezini na hauna kasi sana. Kwa hiyo yeye alipoingia kidogo alikuwa ni tofauti, alikuwa anakimbia katika kila kona ya uwanja akijaribu ku press mabeki wa Gala. Alionyesha utofauti kidogo, kusema ukweli, alikuwa akuonekana mgeni, akuonekana kama alikuwa ni mechi yake ya kwanza, alikuwa na ya kufunga, na nafikiri alikuwa anajua kwamba mashabiki wengi wa Fenerbahce walikuwa wanasubiri kuona kwenye vita kwenye television atafanya nini, na angefunga kwa mfano kwenye mechi hiyo dhidi ya Gala ingemfanya kuwa king. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ngumu lakini nyepesi kwake pia kwa sababu ya mazingira ambayo nimezungumza hapo mwanzoni. Ukiachana na hilo, board members wa Fenerbahce wana matarajio makubwa mno kwa Samatta na mashabiki pia wana matarajio makubwa mno kwa Samatta. Kwa hiyo hiyo ndio naweza nikaona ni challenge kwake, kwa sababu watu wakiwa na matumaini makubwa alafu wasipate kile wanachokitarajia, majibu yake hapo baadaye yanaweza kama mabaya. Lakini watu wanapokuwa na matarajio madogo alafu ukaja ukafanya kinyume na matarajio, maanake unawa surprise, na hata ikitokea kwamba hujafanya vizuri kama walikuwa wanakutarajia au usifanye vizuri, inaweza sio issue. Kwa hiyo kwa Samatta, deni kubwa analoliona ni matarajio makubwa kutoka kwa board members pamoja na mashabiki, wanatarajia makubwa sana kutoka kwake.